Maafisa wa idara ya mahakama kuwa idara hiyo itakuwa huru huku akiwataka kutekeleza majukumu yao bila hofu na kuzingatia sheria.
Koome amezungumza kufuatia kukamatwa na kuhojiwa kwa majaji Aggrey Muchelule na Said Chitembwe kwa madai ya ufisadi.
Wakati huo huo, mahakama ya kikatiba imeizuia idara ya ujasusi nchini DCI kuwakamata na kuwashtaki Muchelule na Chitembwe hadi kesi iliyowasilishwa na chama cha mahakimu na majaji itakapoamuliwa.
Halmashauri ya kurejesha mali imefungia mali ya mmoja wa naibu mkurugenzi wa halmashauri ya usimamizi wa barabara za mashinani KeRRA, Margaret Wanja Muthoi, ya thamani ya shilingi milioni 374.5. Jaji James Wakiaga pia aliruhusu kusimamishwa kwa shilingi milioni 94 pesa taslimu zilizokuwa katika akaunti kadhaa za mshukiwa akisubiri kuamuliwa kwa kesi hiyo. Halmashauri ya ARA inadai kwamba haiwezekani kwa mkurugenzi huyo kupata utajiri mkubwa kiasi hicho katika kipindi cha majuma. Naibu huyo wa mkurugenzi aliye na umri wa miaka 34 alinunua nyumba 35 papo hapo katika miezi 4 kabla ya Septemba mwaka 2019 wakati serikali ilipokuwa ikiondoa noti za zamani za shilingi 1000 ili kukabiliana na shughuli haramu za kifedha. Bentroy Njue, Darubini.